Watoto wawili wenye umri kati ya miaka 13 hadi 14 wamepoteza maisha siku ya jana ya Jumatatu jioni wakiwa wanaogelea katika bahari ya Hindi iliyopo kijiji cha Pangani Mashariki, wilaya ya Pangani. Watoto hao ambao wote ni wa jinsia ya kiume, mmoja anayefahamika kwa jina la Nasri Ali Kasiuni na mwingine ametambuliwa kwa jina moja la Shaibu. Miili ya watoto hao imefikishwa jana jioni katika hospitali ya wilaya ya Pangani baada ya jitihada za kuopoa miili yao kufanikiwa. Akizungumza na Licado Page Online TV, mganga mfawidhi hospitalini hapo Dr. Nixon Patrick amethibitisha hospitali hiyo kupokea miili ya watoto hao ikiwa tayari katika hali ya umauti.
Majira ya jioni tumepokea miili ya watoto wawili ambao wameletwa. Kwa taarifa iliyopokelewa awali, walionekana wamezama maji wakiwa wanaogelea. Kwa hiyo kwa hospitali ya wilaya tumepokea miili ya hao watoto wakiwa tayari katika hali ya umauti.
Licado Page imezungumza na Bi Mwamvita Hassan Mwinyi, mmoja wa mashuhuda kwenye tukio hilo.
Wale wamekuja wale watoto wametukuta pale tumekaa kwenye miti pale kwa albaharia. Wauzaji mayai wako hawa na huyo Yasiri, alikuwa uzi mayai. Yule mmoja watoto akasema, mimi jamani nitatembeza kule mwisho. Wale akaambia sawa, sisi ngoja tuoge. Wale wakavua nguo zao akabakia Yasiri ana nini yake box yake nyeusi, huyo mtoto anauza mayai, mwingine ana pensi yake rangi ya kijani. Twendeni tukaoga, akaingia akaoga. Walipomaliza pale kuoga, yule mmoja akapiga kelele sana. Sasa sisi mbona pale kuna heka heka vile, kuna heka heka za nini zile pale? Ikabidi sisi tushuke chini. Lakini baadaye tukaona kimya. Nini, nikamwambia atakuwa kashafanyaje, kasha kufa. Kidogo tuona mtu aletwa na maji. Ndio pale pale mimi nikatoka tena pale nikahangaika nikahangaika, nikamkuta mbaba mmoja, kuna nini? Nikamwambia kuna mtoto kule kafa, lakini naona kashakuja juu. Akanambia kama huna nguo chukua majani. Nikaenda juu kule nikakata majani nikaja nikamfunika.